Baskeli hapa, hii baskeli ni baskeli aina gani?
Hii baskeli ya miti hii nimtengeneza mwenyewe, mpaka saa hizi inapalaza na inaenda safi kabisa.
Labda kwa mtu ambaye anataka kukupata, anahitaji baskeli kama anaweza kukupata wapi?
Nakaa Sanangula duka la dawa. Sanangula duka la dawa. Yaani ukishafika tu Sanangula duka la dawa, unavotoka hapo kwenda kule Sanangula duka la dawa upande wa kulia kuna duka la dawa moja kubwa sana, afu kutoka pale kuna nyumba moja ya msuzi nyekundu, nyumba inayofuatia kuna kagorofa kadogo hivi, afu mimi utanipata pale. Wewe njoo tu, karibu sana.
Baba, baskeli hii unaiuza kwa shilingi ngapi?
Nikishaitengeneza 25,000 naanzia.
25.
25 hii.
Labda ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye kutengeneza hii baskeli? Labda ni kitu gani ambacho hasa unakumbana nacho?
Na wewe pale hivi kuna kazi moja nzito sana kuyachunga matairi makubwa makubwa hivi hivi, niyachukue muda kama baada ya wiki hivi. Baada ya wiki hii fremu yote natengeneza baada ya siku moja tu. Alafu naliunda vizuri ni kwa vile vile sambamba tu.
Tukiachana na baskeli, kuna vifaa gani vingine ambavyo unatengeneza kwa kutumia miti?
Kama baskeli, magari ya watoto moja hapa nimeliuza. Kuna mengine yako nyumbani pale yako kama matatu manne hivi, nimeshindwa kuwasafirisha tu, hela kusafirisha ilikuwa hamna, kwa hiyo nikashindwa kuwasafirisha. Kwa hivyo yako nyumbani pale, muda wote nikitaka, muda wote hata yote ile naweza kuja kuchukua.
Tangu uanze kuifanya shughuli ya utengenezaji wa vifaa, umetengeneza vingapi mpaka sasa?
Nimtengeneza saba.
Saba.
Nimtengeneza saba, sita nimeuza, nibaki nacho hiki.
Tuzungumzie huu ubunifu ambao unaufanya kutengeneza baskeli na vifaa vingine ambavyo tunatumia. Wewe kama binafsi umekunufaisha vipi?
Imenikumbusha vipi? Sasa niangalie hapa, mimi hapa mbunifu. Mguu mmoja leo hapa sina, umenielewa? Nimekatwa mguu mmoja sina, nifanye vipi? Alafu sasa nina ubunifu kumtengenezea mtu mguu wa bandia hata kama mlemavu vipi, alafu nakatembea kama ninavyotembea mwenyewe, alafu niangalie tu.
Huu mguu umejitengenezea wewe mwenyewe?
Nimtengeneze mwenyewe ili mguu hapa hivi niliangalia pale Sido, nilivyoangalia pale mjini mkoani pale, mguu mmoja nikakatika. Nilivyoangalia tu alafu nikabuni, akili zangu mimi zilikuwa zinachemsha mara moja tu nikaamua kubuni mguu kama huu. Alafu na saizi natembea safi mimi hapa, yani kiyote hapa mguu mmoja mimi sina. Hata akaniambia sasa vua saizi hapa hivi. Mtu atoe shilingi 10,000 hapa saizi, mwambie vua mguu afu na vua, afu utaona nakaa chini, sitashindwa kutembea, sitaweza. Mpaka hapo mwisho.
Umetumia matilio gani kutengeneza huu mguu?
Ndani mweko sponge.
Sponge na nini?
Kuna sponge tu. Sponge tandiko lile, nimekata tandiko lile. Nimekata tandiko lile alafu nimeweka. Alafu upige vizuri, alafu nikitoka hapa natembea sasa.
Ah, tuone unavyotembea sasa. Wewe tembea, tutembea mzee wangu. Umejaribu kumtengenezea mtu mwingine au zaidi ya kwako wewe peke yako?
Mguu wa bandia kweli sijawahi kujaribu, afu mguu wa bandia mimi wengi sana waambia naona ukatalia, kwa sababu hapo unatengenezwa muda mrefu, unachukua miezi miwili. Miezi miwili ndio maana kutengeneza hivi. Na mimi sasa inachukua miezi miwili. Sasa huu hapa mimi nitengeneza miezi miwili na nusu ndio kwa maana nimeutengeneza, afu natembea safi.